Naam, swala jingine muulizaji anasema mwanamke ambaye yupo katika ndoa akasalimiana kwa kupeana mikono na mwanamme ambaye si mumewe na pia si mahram yake, tena mbele ya mumewe. La kushangaza, mume alipomuuliza mkewe alimjibu hakumbuki kumpa mkono mwanamme huyo, wakati mumewe alimuona akimpa. Je, nini hukumu ya mwanamke huyo na ndoa itavunjika ama itaendelea? Jawabu ni kwamba ndoa haivunjiki kwa suala kama hilo. Kweli kupeana mkono mwanamke na mtu ambaye si mahramu yake wala si mumewe ni haramu, haijuzu kisheria, lakini kosa kama hilo halivunji ndoa. Na ikiwa mwanamke huyu ni kweli amempa mkono mtu ambaye si mahramu yake katika kumumkia, basi inampasa atubu kwa Mwenyezi Mungu, astaghfiru kwa Mwenyezi Mungu na asirejee kosa hilo, kwani kama tulivyosema haijuzu kabisa mtu mwanamme kusalimiana kwa kupeana mkono na mwanamke aliyekuwa si mahram yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Maqil bin Yasar amesema, yani ilipokelewa na Maqil bin Yasar, amesema sallallahu alaihi wasallam, la an yut'ana fi ra'si rajulin bimikhyatin min hadid, yani kuchomwa katika kichwa cha mtu kwa shindano ya chuma, khairun min an yamassa imra'atan la tahillu lahu, basi ni bora kuliko yeye kumgusa mwanamke ambaye si halali yake. Na mwanamke ambaye si halali yeye kumgusa, aliyekuwa sio mahram yake wala si mkewe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kutogwa au kuchomwa katika utosi wa kichwa chake kwa shindano ya chuma ni bora kuliko kumgusa mwanamke ambaye si halali yake. Hadithi ambayo imepokelewa na At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir, na wenye ilmu katika hadithi wamesema ni hadithi sahihi. Kwa hivyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadharisha kutokana na kosa hili kubwa la kumgusa mtu mwanamke ambaye si halali yake, na kupeana mikono ni miongoni mwa huko kugusana ambako hakujuzu kisheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja wanawake kwa ajili ya kumpa kiapo cha utiifu, basi aliwaambia sallallahu alaihi wasallam, inni la usafihu nisa, mimi siwapi mikono wanawake. Wao wamenyosha mikono kwa sababu wanaume ndivyo walivyokuwa wakifanya. Walipokuja wakimpa kiapo cha utiifu walikuwa wakimpa mkono. Sasa alipokuja kuchukua kiapo cha utiifu kwa wanawake sallallahu alaihi wasallam, wakanyosha nao mikono kutaka kumpa mkono bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakutoa mkono wake sallallahu alaihi wasallam, na akawaambia mimi sipeani mikono na wanawake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, hakika nyinyi mmekuwa katika mtume wa Mwenyezi Mungu mna kiigizo chema kabisa kwa wale ambao wanamtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya akhira na wakamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo wenye elimu wamejibu swala hili, na tunamnasihi huyo mwanamke kama tulivyosema, kama alikosea kafanya kosa hilo atubie kwa Mwenyezi Mungu na astaghfiru na asirejee tena. Penginevyo ikiwa hakulifanya basi na huyu mume vile vile kama anamwamini mkewe basi asimtuhumu kwa jambo lililokuwa jambo ambalo hakulifanya, na wajaribu yani kuchunga kila jambo ambalo litaharibu ile alaka yao na uhusiano wao katika ndoa, ili ndoa yao iendelee kudumu katika mapenzi Na kuheshimiana na kuelewana. Wallahu muwaffiq lilkhair.